Nasoma kidato cha kwanza. Nilikuwa naenda shule, watu wakatokea wakanikamata, nikaenda nikafungiwa ndani. Ilikuwa saa 12 asubuhi, nikienda shuleni, akanipeleka ndani kwake. Nilikuwa kwa siku 3.
Ulipokuwa kwake alikuwa anakutumikisha kufanya nini pengine labda?
Alikuwa ananibaka,
Na alikuwa akitoka labda pengine anakuacha ndani peke yako, anafunga milango au alikuwa akiacha milango wazi?
alikuwa anafunga milango,
Baada ya kufanya hicho kitendo alikuwa anakuambia maneno gani?
ningepiga kelele ataniua,
Ukipiga kelele atafanyaje?
ataniua.
Baada ya ni kipi ambacho kilifanya ukajaribu kuchoropoka kutoka kwake na kuja uraiani kwa mama yako?
Alikuja ile siku alipiga mbiu ndo akaniachilia, akaniambia niende shule,
Wakati huo anakuachia alikwambia nini?
nisiseme kitu chochote.
Ile ya.
Mtoto wangu alitoka Jumatatu akiwa anaenda shule, kwa hiyo hakufika shuleni wala hakurudi nyumbani. Mamangu alinipigia simu akaniambia mtoto hajaonekana, hiyo Jumatatu saa 12 jioni. Taarifa zilitolewa kwa viongozi wa kitongoji na kijiji. Na babangu pia alienda kituo cha polisi kutoa taarifa. Mtu aliyemteka mtoto namfahamu, maana nimezaliwa hapo kijijini, nimekulia, namjua tangu nikiwa mdogo. Kwa hiyo namfahamu, ni kama mbaba wa hapo kijijini. Hapo kijijini wanamzungumzia kwamba ni tabia yake ya kwamba watu wanamfumbia macho, ya kwamba hii ina maana hili tukio ni sio la kwanza au la pili, na maana ni matukio mengi aliyowahi kuyafanya.
Taarifa jioni kwenye saa 12 na kitu kwamba mjukuu wa pale kwa wakwe zangu anaitwa kwa jina tunahifadhi kidogo, aliondoka shule asubuhi na mpaka shule inatoka wenzake hawakumuona. Babu yake akawa amekimbilia shuleni kwenda kuuliza, akakuta mtoto hayupo. Nguvu kidogo ndio tukapata information mahali ambapo binti alipo. Watu walienda kwa muda huo, bado sijaja, nilikuwa niko Manyara. Watu walienda kwenye ile eneo wakapata information kwamba mtoto alikuwa pale. Baadaye ikaja kugundulika kwamba alishamtoa mtoto, alikuwa anamkimbiza kwa njia fulani ya chini hivi. Baadaye watu wakamkimbilia wakamkamata mtoto, ndio hatua ya kumchukua mtoto kwenda naye kituo cha polisi Okaoni. Baada ya Okaoni tulikuwa na mawasiliano ya simu Okaoni pale, akupata ushirikiano wa kutosha, lakini ndio hivyo. Baada ya hapo akatafuta mgambo, mgambo ndio akamata yule mtoto akampeleka pale Okaoni, Okaoni wakamshusha huku Central, Central wakampeleka hapa nani Mawenzi Hospital. Na yote jambo la kushangaza, mtuhumiwa alikamatwa Jumatano, cha ajabu Alhamisi yuko uraiani. Ni kwamba hili jambo serikali haikutilia uzito, aidha polisi wachache ambao sio waaminifu. Baada ya hapo nilipanda gari jana Ijumaa, leo Jumamosi asubuhi nikawa niko hapa, nikaomba kuonana na OCD, nikapata ushirikiano wa kutosha. OCD ameahidi kushirikia hilo jambo vizuri. Mimi nashukuru sana ushirikiano wa OCD, lakini narudia kusema ukipata tatizo jaribu kuona viongozi wa juu, usishie huko chini, kwa sababu serikali sio mbaya, wabaya ni baadhi ya askari wachache.
Mwanafunzi. Na ninapoongea na wewe, maelezo yanachukuliwa ya daktari. Ikithibitika kwamba amemuingilia, maanake hilo ni kosa la kubaka, kwa sababu haijalishi, kwa sababu ukiangalia umri wa huyu binti ni miaka 14, lakini mtuhumiwa huyo kwa sababu ya uchunguzi unahitaji kushirikisha idara zingine, alidhaminiwa. Tukamilishe uchunguzi wetu kwa maana ya kuchukua vielelezo ili aweze kufikishwa mahakamani. Malalamiko hayo yalifikishwa, mama mtu alifikisha malalamiko kwa mkuu wa polisi wilaya, na yeye mkuu wa polisi wilaya amefungua jalada la uchunguzi ili kuweza kuchunguza hizo taarifa zilizokuwa zinaongelewa.
Na jalada la uchunguzi limefunguliwa kwa ofisi pale chini ya maelekezo ya mkuu wa polisi wilaya kuchunguza kama kuna misconduct ambazo zimefanyika, basi hatua za kinidhamu dhidi ya yeyote aliyeshiriki zitachukuliwa.